Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa pende kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhamira ya dhati anayoionyesha kwenye kupenda michezo nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo niendelee kumpongeza baba yangu Mheshimiwa Waziri Kabudi, watoto wa mjini tutasema homeboy. Sasa hivi Singeli anacheza na kukesha, anakesha kama CNN. Kwa hiyo alhamdulillah, wanasema ukienda Chile fanana na watu wa Chile. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Lakini pia nipende kumpongeza ndugu yangu, huyu ni msanii wangu niliachiwa, anaitwa LSFA Hamisi Mwinjuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii wizara ina naibu waziri ambaye anapambana kwa ajili ya sanaa pia. Tumeona mfano wa Singeli, tumeona mfano wa ile Samia Festival ile ya juzi. Jukwaa la kimataifa, kila kitu kimekaa vizuri. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema tunaweza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuenda kuibadilisha hii wizara ya michezo. Lakini pia nimpongeze mtani wangu ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Michezo, lakini pia ni msemaji mkuu wa serikali. Hongera sana. Tunaona sisi tulisimama hapa sisi na kamati tukipambana bajeti ipande. Leo hii tukizungumzia Wizara ya Michezo, unaona wizara bora kabisa na hata bajeti imepanda, imesimama. Tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais. Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Mwenyekiti, twende kwenye soka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mpenzi wa mpira wa miguu, na hata wakati naibu spika anatambulisha viongozi wa Simba na Yanga pale, kilichoonekana wabunge wanapenda soka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachoendelea kwenye soka la nyumbani, kwanza niipongeze TFF kwa ujumla wake kwa kile wanachokifanya kwenye soka letu la Afrika Mashariki nzima. Sisi tunaongoza Tanzania. Nipongeze pia bodi ya ligi, tunafanya vizuri na tunakwenda kucompete kama na timu kama za Morocco huko wapi, tunaonekana tuna klabu bora. Lakini leo hii tuwe wawazi wote hapa, Simba Yanga haiwezi kufungwa na timu yoyote ya nchi hii. Kuna nini? Wanasema yamshi la jabal ila jarda, punda haendi bila bakora. Viongozi wa TFF na bodi ya ligi, acheni kudekeza Simba, acheni kuidekeza Yanga, acheni kutengeneza utaratibu ambao tunaona kabisa kama hawa wanabebwa wengine hawabebwi. Acheni, tuwe wawazi. Sisi furaha, mimi ni Simba. Tunaona juzi wenzetu walikuwa wanacheza pale Zanzibar, wakiwa hawachezi hapa utasikia Yanga kampiga mtu 5, Simba kampiga mtu 7. Wakitoka nje hapa jini katoka mganga oi. Yaani wanashinda kwa shida. Kuna siasa mnafanya kwenye mpira sio sawa. Ligi ya Italy imepoteza heshima yake kwa sababu ya hiki ambacho leo hiki tunakileta Tanzania.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Na hiki ambacho tunachokileta.
Taarifa.
Mheshimiwa, naomba kwanza kumshukuru mchangiaji kwa mchango mzuri anaochangia. Lakini naomba nimpe taarifa ili alilolisema ni muhimu sana, na ndio sababu timu ya taifa ya Tanzania bara ina muda mrefu sana imeshindwa kuifunga timu ya taifa ya Zanzibar.
Mheshimiwa Taletale, unapokea taarifa?
Napokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nilikuwa nawaza dakika 7 unazonipa ni ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuongee ukweli. Hakuna watu wanafanya vizuri na wameikuza na kuiheshimisha ligi yetu kama viongozi wa bodi ya ligi ya sasa. Hakuna watu wameweza kukuza mpira wa nchi hii kama kiongozi wa TFF. Brother yangu Karia, hongera sana, lakini pia pole kwa kumpoteza mamako. Lakini leo hii fateni sheria, sheria haina huruma.
Mtu anakurupuka amevaa tai yake, hatuchezi. Ha? Kiongozi, nyinyi mnajua sheria, simameni sheria. Sheria ndiyo itakayotubeba. Kama mnashindwa kufuata sheria, tunakwenda kuua soka ambayo watu wote mndani tunapenda mpira. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwenye mchezo wa ngumi. Mimi ninapotokea, starehe yetu kubwa ni mchezo wa ngumi. Mimi vijana wangu wa pale kwenye kata ya Kiloka niliwapelekea gloves nini, nikijua ngumi sasa hivi ni biashara. Ametoka muungwana mmoja huko alipotoka, amekwenda kuishtaki Azam, baada yake leo hii ngumi hazichezwi, hakuna ngumi. Ametoka tu kijana mmoja anatokea Tanga, anaitwa Mafia, ameandaa vijana wake wanaenda kimungumungu ili wafike. Leo hii hakuna mchezo wa ngumi. Kwenye hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, naondoka na shilingi yako kama haujaja na utaratibu wa kutuambia sisi vijana wetu wanaocheza ngumi hatima yao iko wapi. Wewe Mheshimiwa Rais amekugea kitengo cha habari, una TBC, one of the biggest media kwetu sisi Tanzania. Weka nguvu pale basi, au utuambie huyu muungwana ambaye leo hii ameweza kuzuia michezo ya ngumi isicheze. Mimi na mpiganaji wangu bora pale Morogoro, Twaha Kiduku, ana struggle leo hii. Azam amefunga milango. Sasa jiulize wale vijana wanakwenda wapi? Nataka kuongeza wakabaji mtaani, eh? Kwa nini tunashindwa kuwasaidia hawa watu? Na hii ni jukumu la nani kama sio wizara? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitakuwa kipaumbele kwa kushika shilingi kama Mheshimiwa Waziri au ndugu yangu Mwana FA ujaja na kauli, lini hatima ya wacheza ngumi nchini tutaiona? Tusimwachie Mafia peke yake, hatoweza, tutamuumiza yule. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri hapa amezungumza kuhusu mfuko wa sanaa, mfuko wa wasanii. Namuona pale mwanangu Barnaba, hongera baba. Mfuko wa sanaa, mfuko huu Mheshimiwa Rais ameleta pesa kwa wasanii hawa, lakini nyinyi mmeibadilisha hii pesa, mmeipeleka benki, inadaiwa benki. Kwa hiyo sisi tukienda kukopa, mkopo una sura ya kibenki. Yale maono ya Mheshimiwa Rais sio tena hayo, maono haya ni ya kwenu nyinyi. Rudisheni maono ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anataka wasanii wafaidike. Nyinyi mmetoa hizo hela, mmezirudisha benki, wasanii wakaenda kukopa mpaka wana nyumba. Wana nyumba wale, mmewapa nyumba tangu lini? Hamna msanii mwenye nyumba hapa.
Asante. Asante Mheshimiwa Taletale, tafadhali. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale, tunakushukuru kwa mchango wako. Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka atafuata Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud. Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi ya kuchangia katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya katika wizara hii. Amekuwa karibu sana na wanahabari, wana utamaduni, wana michezo kwa ujumla wao. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Pongezi hizo ziende sambamba kwa Mheshimiwa Waziri na naibu wake. Mmefanya kazi nzuri sana na naona hii wizara iko ndani ya damu. Sio mara moja wala mara mbili, Mheshimiwa Waziri, nikiona ukirekebisha lugha kwamba tutumie hivi badala ya hivi. Lakini pia naibu waziri nimemwona sio mara moja wala mara mbili akipiga mistari kutusherehesha. Hongereni sana. Mchango wangu zaidi utaingia katika sehemu ya sanaa au utamaduni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna makusanyo yanayoingizwa kutoka kwenye kanda tupu, Black Tape Levy. Hizi pesa huwa zinapelekwa COSOTA kwa ajili ya sekta mbalimbali za sanaa na maendeleo ya wasanii. Wanufaika hadi sasa inaonekana ni sanaa za maonyesho, watu wa filamu na watu wa mziki. Lakini sijaona mpaka sasa hivi sanaa za ufundi wanafaidika vipi na fedha zile. Kwa hiyo ni vizuri mtuambie sanaa za ufundi nao wanafaidika vipi. Lakini lingine, tunaingia katika michuano ya AFCON hapa nchini.
Ningependa kujua pia BASATA mmejipangaje kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali wabunifu kama wachoraji, wafinyanzi, watengeneza viungo kama vile Zanzibar Spice, watengeneza mapambo, na waweze kuonyesha na kuuza bidhaa zao kwa kutangaza nchi, lakini pia kujipatia kipato. Nilifikiria kwamba katika kipindi hiki basi ni vizuri mkae nao, muwape mbinu, michakato ya kufanya, lakini pia muandalie hata lugha rahisi za biashara, kwa sababu wanaokuja sio wote wanajua Kiswahili. Sasa muandalie angalau mafunzo mafupi kwa ajili ya lugha za biashara na muandalie wakalimani. AFCON inakuja, wajasiriamali wabunifu wanataka wafanye biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala lingine la usajili wa wasanii. Msanii ana, yani BASATA mnakusanya ada, mnakusanya kodi nyingi kuliko TRA. Msanii binafsi akiimba mwenyewe peke yake anaenda kuambiwa hilo ni kosa la jinai, lazima akajisajili. Huko kwenye kujisajili anaambiwa alipe hela. Msajili mchanga hela anatoa wapi? Kuna matozo mnatoa, tozo hiyo hiyo yule msanii ambaye tayari ameshakuwa mnamweka sawa na msanii mchanga. Sasa hao wachanga watakuwa lini? Lakini kuna malipo ambayo mnayafanya, mtu anasema nina tamasha langu nitafanya nchi nzima. BASATA ndio nyie mnajua nchi nzima ina mikoa mingapi, lakini akija Dar es Salaam akilipa, akienda Mwanza anaanza utaratibu mpya, akienda Mbeya mwingine, akienda Mtwara mwingine, akienda Zanzibar, msanii huyo huyo hela yake mpaka muichukue. Lakini mpaka sasa hivi sijajua BASATA mshasaidia nini wasanii. Wasanii wana makosa mbalimbali wameyafanya. Sijasikia BASATA mnatoa mwanasheria wa kwenda kumsaidia msanii. Lakini BASATA hao hao sijaona msanii katengeneza labda nyimbo yake anataka kurekodi, hana pesa, mkasema sisi tumepitia nyimbo yako tumeipenda, tunakupa hizi, nenda karekodi. Sijaona. Lakini hela zao mnakusanya. Tukija hapa mtuambie kitu gani ambacho mnawasaidia wasanii, sio tu kukusanya ada na pesa zao. Lakini lingine, mnawafungia wasanii bila hata kuwahoji, kwa sababu mnaacha wanaingia gharama kubwa, wanatengeneza video zao tayari wanamaliza, ikitoka wananchi tushapenda wimbo tunataka kurukaruka, tunaambiwa imefungiwa. Alafu yule mwenyewe hamumuiti mkamwambia mmemfungia kwa sababu zipi, na hamumpi nafasi ya kujieleza, na muangalie gharama alizotumia kutengeneza hizo video. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipenda kuzungumzia swala vazi la taifa na mdundo wa taifa. Lina kera. Zaidi ya miaka 10 tunazungumza hayo hayo. Kwa hiyo sasa hivi tukiongea kama vile tunampigia gitaa mbuzi. Mimi naomba kabla hiyo shilingi sijafanya kampeni ya kukunyang'anya, basi utakapokuja utupe jibu la vazi la taifa na mdundo wa taifa. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka nizungumzie kuhusu tuzo ya kalamu ya Mama Samia. Nichukue nafasi hii kuwapongeza waandaaji wote, TAMWA na TCRA. Hapa tumepata funzo kubwa sana, na ndio maana siku zote nasema mama akifanya kitu basi kafanya kwa wote. TAMWA ni waandishi wa habari wanawake, lakini tumeona tuzo wamepewa mpaka wanaume. Hongereni sana TAMWA. Lakini TCRA nao mmeshiriki, mmeonyesha jinsi gani kwamba hizi taasisi za serikali zinashuka kwa wananchi na kuwa wananchi wanajua kwamba wako pamoja na nyinyi. Nishukuru wizara zote zilizotoa ahadi. Naomba ahadi hizi zikatekelezwe, maana nyingi zimeongewa hapa tumezisikia. Kikubwa zaidi kwa muono wangu, katika zile zawadi sijaona watu wa picha, picha za video na picha sio kwenye magazeti na nini, kwa sababu zile nazo pia ni habari. Mtoto mdogo hajui kusoma, hajui kuandika, lakini akitizama picha anakuambia huyu ni Mama Samia. Muangalie na wao jinsi gani mnaweza mkawapa nao tuzo. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba hawa BASATA wakae na wasanii wao. Wasanii ni kioo cha jamii. Tunakaa tunaangalia, tuna wapenzi wao, tuna marafiki yao ambao tunapenda kuwafuatilia. Inapofika kipindi wasanii wanaanza kugombana, kudhalilishana, kutukanana, kukashifiana, pale hawataki umaarufu. Ule sio umaarufu. Umaarufu hauji kwa hivyo. Fanyeni kazi, sisi tutawapa umaarufu. Tunajua umaarufu wenu, hamna sababu ya kutukanana. BASATA mkae nao, muwaeleze mafunzo mbalimbali yanayoelewa juu ya mila, desturi, tamaduni, malezi na makuzi ya Mtanzania.
Inakuwa haipendezi mtu binafsi na demu yake wanaachana wenyewe, matangazo yanakuja huko. Unamzibia mwenzio riziki asiolewe tena jamani, au asioe tena, sio vizuri. BASATA semeni nao wasanii wenu. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba kwa kuwa wizara hii imejipanga vizuri kwa bajeti ya 25/26, nimeiangalia mikakati mlioweka, na kwa kuwa na waziri nyinyi ni wasikivu na waelewa na mko tayari kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kazi zake kuhusu wizara hii, niko tayari kuunga mkono hoja, ninaunga mkono kwa 100%. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Malembeka na kushukuru. Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa hii nafasi asubuhi ya leo. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa namna anavyosaidia na kuhakikisha wizara hii inafanya kazi zake kwa sekta zote ikiwemo michezo, utamaduni, sanaa pamoja na lugha yetu ya Kiswahili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini nampongeza sana Mheshimiwa Waziri. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa juhudi zake anazofanya katika kuhakikisha wizara yake inafanikiwa kwa asilimia kubwa, ikiwemo kuwa mtetezi mkubwa wa lugha ya Kiswahili. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri, hapa kazi upele umepata mkunaji, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini nampongeza Naibu Waziri, Katibu Mkuu na wasaidizi wote katika wizara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafanya kazi sambamba kuhakikisha wizara yao inafanikiwa katika sekta zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea na mchango wangu, napenda pia kuwapongeza wizara wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri katika kuhakikisha kwamba mashirikiano kati ya Tanzania bara na Zanzibar yanakuwa ya pamoja katika ushirikishwaji wa masuala yote ya kupeana elimu, kupeana uzoefu, kujengeana uwezo. Tunawashukuru na tunaomba waendelee kwa hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza sana kwa makongamano yanayofanyika ya kimataifa na ya kitaifa katika kukuza utamaduni wetu na kuueneza pamoja na kueneza Kiswahili duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo, napenda kuongezea kwamba katika kuhakikisha kwamba tunaeneza utamaduni wetu, tutumie sana ngoma zetu za asili na vionjo vyetu vya asili. Kama Zanzibar kule, taarabu asilia ndio inatakiwa itangazwe na sio taarabu ya sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona hapo nimeshaeleweka. Nikiendelea na mchango wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawapongeza sana kwa kongamano lililofanyika kule Havana, Cuba, pamoja na makamusi yale ya Kiswahili na Kihispania na Hispania kwa Kiswahili. Nawapongeza sana, kazi hii iendelee ili Kiswahili kiendelee kukua duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee kuwapongeza na kuwashukuru waasisi wetu waliofanya taifa letu lugha ya Kiswahili iwe lugha ya taifa, lakini leo imekuwa si lugha ya taifa, imekuwa ni lugha ya dunia. Tuendelee kuwaombea dua na maisha mazuri huko waliko peponi. Amina. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika balozi zetu tunafundisha Kiswahili, lakini naongezea pia tufundishe na utamaduni wetu wa asili. Kwa mfano, South Korea, ndugu yetu Tunu Mayemba anajitahidi sana kufundisha Kiswahili, lakini anaeneza utamaduni wa Mtanzania kule South Korea. Anafanya kazi nzuri sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikielekea naenda kwenye bodi ya Baraza la Kiswahili. Bodi ya Baraza la Kiswahili ina wajumbe 6 na mmoja kutoka Zanzibar. Ningeona sasa kuweko na umuhimu wa kuongeza idadi ya wajumbe kutoka upande wa pili wa Muungano ili kuleta ile hamasa zaidi ya lugha yetu ya Kiswahili, kwa sababu sasa hivi Kiswahili kimekuwa ni lugha ya Afrika lakini ni lugha ya dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na wazo kwa wizara hii kama watashirikiana na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaokuja Tanzania kusoma basi wapate ile kama orientation ambayo watakuwa na mafunzo ya Kiswahili kwa muda wa miezi 3 mpaka 6 ili kukitangaza zaidi Kiswahili, lakini pia kuongeza mapato ndani ya nchi kwa hawa wanafunzi wanaokuja kujifunza masomo mengine ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, tumeona kwenye bajeti kutakuwa na mapitio na kuongeza baadhi ya maneno mbalimbali ya Kiswahili. Ushauri wangu ni kwamba Tuendelee kufuata utaratibu katika kuongeza haya maneno na istilahi mpya za Kiswahili, kwa sababu kuna maneno tayari yamo kwenye lahaja za Kiswahili na inasemekana kwamba lahaja za lugha ya Kiswahili kama lile neno lipo basi lisitafutwe neno jipya, kwa sababu maneno yale tayari yapo na yanatumika. Na ninatoa mfano wa neno guruguru. Guruguru limeambiwa ni ngurumo, lakini neno ngurumo lipo. Sasa kwa nini tunatafuta mambo ya maguruguru tena kuingiza tena kwenye Kiswahili wakati guruguru tayari ni mdudu? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea, tujitahidi lugha yetu iwe nyepesi, inayoweza kuzungumzika, inayoweza kusomesheka, inayoweza kutafsirika kwa watu wanaotaka kujifunza Kiswahili. Tukiendelea tu kujaza maneno maneno maneno, kwa sababu tunayakataa maneno ya kigeni, lugha zote zinatohoa, lugha zote zinatohoa maneno kutoka lugha nyingine. Na kwa sasa mfano kuna vitu vinavumbuliwa sasa hivi, hilo neno tutalipata wapi wakati kile kitu ni kipya na kimevumbuliwa? Nataka kutoa mfano. Nikichangia bajeti hii mara nyingi natoa mfano kwenye lugha yetu ya Kiswahili, jinsi tulivyotohoa maneno kutoka lugha mbalimbali, Kihindi, Kiarabu, Kifaransa, Kiingereza na lugha nyingine. Nataka kutoa mfano mwingine leo kwa lugha nyingine, kwa nchi nyingine walivyotohoa maneno, tuone kwamba hakuna haja ya kubadilisha maneno. Na kwenda kwenye lugha ya Kiingereza kuna neno bus, Kifaransa bus, lakini Kimauritius ni bis. Kikomoro ni bis, lakini kwa maana ya basi. Na kuja neno train, train Kifaransa train, lakini Kimauritius train. Wametohoa, wanaita vile vile train, wametumia kwa Kiingereza. Neno tablet Kiingereza, tablet Kifaransa, tablet Kimauritius. Na kuja neno tea, tea kwa maana ya tea, kwa maana ya tea kwa lugha tatu, Kiingereza, Kifaransa na Kimauritius. Lakini television Kiingereza, television Kifaransa, television Kimauritius. Dokta Kiingereza, doktor Kifaransa, dokta Kimauritius. Mmetumia hapa. Tuone kwamba kutohoa lugha za kigeni ni kawaida katika lugha katika dunia yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hivyo tusiwe tunaongeza maneno magumu mazito yasiyoweza kutamkika, yasiyoweza kutafsirika. Lugha itakuwa ngumu, lugha haitakuwa nyepesi, lugha itakuwa tutakimbiwa. Watu watakwenda kutafuta wataalamu wenye lugha nyepesi ili waweze kujifunza kuongea tu na kubadilishana maneno na mawazo kuliko, kwa sababu sio watu wote wanakwenda kufanya mitihani. Kama wataingia darasani wafanye mitihani maneno magumu. Watu wanataka kujua kuzungumza Kiswahili na kuelewana na kufahamiana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri nimeeleweka. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kupongeza juhudi zinazofanywa mbalimbali katika kuwajengea uwezo wataalamu wetu.
Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud, muda wako ulishakwisha, lakini kwa uzito wa hoja nilikuachia dakika 2.
Kiswahili ni ajira, tuendelee kuhamasisha vijana wetu na wizara itenge kitengo au watu maalum wa kuwasaidia vijana wetu wa Tanzania namna kuzitafuta hizi fursa za ajira, kwa sababu wengi hawana upeo na uelewa mkubwa wa kujua hizi fursa za ajira. Matokeo yake nchi nyingine na nchi jirani wanazipata wao, wakati vijana wetu wana uwezo zaidi kuliko hao wanaokwenda kufundisha na kuwa wakalimani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuwasaidie, tuweke kitengo au watu maalum wa kuwasaidia vijana wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho napongeza wizara kwa andiko la kuomba UNESCO kujengewa kituo cha utamaduni na mambo ya Kiafrika.
Asante Mheshimiwa, muda wako ulishaisha.
Asante mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana. Nadhani Profesa Kabudi utamkonsult baadaye Mheshimiwa Hadija ili kutekeleza ushauri wake. Waheshimiwa Bunge, namkaribisha sasa Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane na Mheshimiwa Mariam Nasoro Kisangi wajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana rafiki yangu Profesa Kabudi kwa kuteuliwa kuiongoza wizara hii, na mimi siku niliona uteuzi wake niliamini kabisa kwamba anaenda kurekebisha mambo yote kwenye wizara hii. Na pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake anazofanya katika kuinua michezo nchini kwetu. Na nimuombe Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa iliyofanywa na Simba. Mimi ni mwana Yanga, lakini kwa kazi kubwa iliyofanywa na Simba wanastahili na wao kupewa ndege ili waende kwenye fainali huko Morocco. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimewaona viongozi wa bodi ya ligi na nimemuona rais wa TFF.
Nampongeza sana, lakini nimemwona Rais mstaafu Bwana Tenga. Mheshimiwa, nadhani Bwana Tenga ni mtu wa kuigwa sana kwenye tasnia ya michezo. Ni kiongozi ambaye kwa kweli alifanya kazi yake vizuri na akastaafu na bado wanamtumia, lakini ni mtu anayeheshimika sana kwenye tasnia ya michezo. Sasa nadhani na wale mlioko kwenye madaraka muige mfano wa jinsi gani Mzee Tenga aliongoza michezo yetu hapa Tanzania. Vinginevyo mtamaliza vipindi vyenu halafu mtakuwa maoyaoyo huko mtaani, hamueleweki na hamuheshimiki kwa kazi mlizozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuuliza kaka yangu Kabudi, Mheshimiwa Waziri, na nilikuona kutokana na mgogoro uliopo kwenye timu zetu hizi kubwa mbili, nilikuona ulitoka saa 4 usiku kwenye kikao, lakini baada ya kutoka mle mpaka leo hatujajua kilichotokea kule. Natanguliza maneno haya ili uyajue, nitashika shilingi leo. Mpira wa Simba na Yanga, timu ya Simba na Yanga kwenye nchi hii ndo burudani pekee iliyobaki kwa watu wote. Sasa mnatambua kabisa iko migogoro, lakini hata kwenye taarifa yako Mheshimiwa Kabudi sijaona mahala ambapo unataja. Ikiwa rais mwenyewe anafadhili mpaka anatoa hela zake mfukoni kuwapa vijana hamasa, halafu mnaona huu mchezo tuendelee kusikia tu ngonjera za huyu na huyu. Mheshimiwa Mwenyekiti, namtangulizia kabisa shilingi mzee Kabudi, naondoka nayo. Kama utakuja na taarifa sahihi ulichokisikia kieleze, hili ndio bunge la wananchi. Hatuwezi kuwa tunasikia mitandaoni na wewe mwenzetu uliyeteuliwa kwenda kutuwakilisha umesikia sirini, halafu unaleta taarifa tukupitishie bajeti, tunaacha kuelewa kinachoendelea. Sisi tukirudi huko majimboni kwetu na sisi tuwe tena watu wa mitandao. Leo kama utatoa taarifa sahihi na kushikia shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niamini Simba hawana makosa, Yanga hawana makosa, lakini kinachoendelea, nani anayetakiwa kutueleza taarifa sahihi? Tunaona kama michezo tu. Kama kesi imeenda kasi, imerudi kasi, imekuja huku, kabla mlalamikaji hujamsikiliza unatangaza mechi, anacheza bodi ya ligi, inacheza Yanga. Sasa nataka kujua Mheshimiwa Kabudi, wewe ulienda ulisikiliza pande zote mbili, Simba na Yanga. Sitaki kusema Yanga ina makosa wala Simba ina makosa. Wewe waziri uliyesikiliza, utupe majibu sisi wabunge, ili tukaeleza watu wetu michezo ni furaha. Simba na Yanga ni pati ya maisha ya kuburudisha Watanzania. Kwa hiyo ukija bila maneno leo nitakuzengua Mheshimiwa Kabudi. Lazima uje na taarifa. Sisi Tanzania tumepata heshima ya kuandaa AFCON. Halafu dunia yote itaangalia AFCON inaandaliwa Tanzania. Halafu tunakuwa na viongozi wahuni tu wanaamua wanavyotaka. Hatuwezi kwenda kwa design hiyo. Hapana. Sisi wote tunaweza kuwa marais wa TFF, wote humu tunaweza kuwa viongozi wa bodi ya ligi. Hata mimi naweza kuteuliwa. Halafu lazima niwe wazi, sio tu kama tumempa mtu kuongoza familia yake. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, kuliko kulitia aibu taifa hili tulikoenda kwenye michezo yetu, ni lazima uje na taarifa bunge tufahamu. Usipokuja nalo leo nitaondoka na shilingi. Mimi ni daktari, wewe ni profesa. Kwa hiyo mzee ujiandae, na wewe mwenyewe umenipandisha kuniita profesa, unaniita profesa. Kwa hiyo leo nitakuzengua kiprofesa. Mheshimiwa, naomba nichangie, nishauri bodi ya ligi iwe isiongozwe na TFF. Iwe independence, wazungu wanasema ijitegemee. Tunaona hivyo hivyo independent, hivyo hivyo tunaona sasa inapokea maelekezo tu kutoka kwenye bodi, kwenye TFF. Kwa hiyo ninaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuache na tuunde bodi ya ligi inayojitegemea. La mwisho Mwenyekiti, kwenye mfuko wa wasanii, nimewaona rafiki zangu wasanii. Unajua tatizo huko serikalini huwa mnakurupuka, hamjui biashara. Tuna mipango mizuri ya pesa, lakini biashara hamuifahamu. Na tukitoa mawazo, mimi nimeshiriki sana kuzitafuta zile pesa, wanajua wasanii. Tukitoa mawazo, ikifika muda wa pesa mnakurupuka na shule. Sasa hili ndio tatizo. Mheshimiwa, mfuko wa wasanii, pesa alizotoa Mama Samia, leo tukiuliza kuna shilingi ngapi? Au mliowakopesha wamerudisha shilingi ngapi? Wako hapa. Kuchukua hela leo, wengine na kuoa, kununua magari, starehe zingine zimewaua na kuwaua. Badala ya kuwapa watu wanaoandaa filamu, wanaoandaa miziki, maproducer, nyie mnaenda kuwapa watu wanaoonekana kwenye TV kwa kuangalia shape. Hii haifai. Pesa yote imeisha, wako hapa tuwaulize. Halafu tunaanza kuwasingizia masharti yamekuwa magumu mpaka mlete hati. Hakuna pesa inatoka kirahisi. Pesa lazima iwe na masharti ili tupate marejesho.
Hatuwapi hela ya kwenda kula, badala ya kuwapa watu wanaoandaa filamu. Msanii anayeonekana kwenye TV wengi wao wanamalizana na maproducer, analipa keshi yake anaondoka. Badala ya kuwapa wale waandaaji wa muziki, kuwapa waandaaji wanaoandaa filamu, mnaenda kuwapa watu wanaoonekana kwenye TV. Niambie Mheshimiwa Spika, kwenye taarifa yako yale mamilioni 50 40 tuliyotoa, huje nayo majibu, wangapi wamerudisha hata mmoja? Na anazifanyia nini? Na tukakague biashara zao. Wote wamenunua Kuruga, wamenunua Alphard, zimeisha zote, hamna hata mia. Sasa mngetuchukua tukawashauri tuliozoea maisha ya kitaa, leo hii tungekuwa na wasanii mabilionea, kwa sababu ukimwezesha mwandaaji ni sawa umemwezesha yule anayeonekana kwenye TV. Kwa hiyo niombe sana mheshimiwa, ukija hapa uje na majibu yanayoeleweka. Mwisho, nampongeza sana Mheshimiwa Rais na naendelea kuwaombea Simba wakafanye vizuri. Unapoenda kuiwakilisha nchi kwenye fainali, sisi wote tunaungana kama taifa moja, na serikali iangalie ndege, na kama kuna nafasi, na mimi naomba lift kabisa, natanguliza nikashangilie. Na kupongeza sana Profesa Kabudi, wewe ni mzee, mwalimu wa kitivo cha sheria mbobevu, nina imani rekebisha hii wizara. Ninajua wewe ni mwalimu mzuri, sidhani kama utaferi. Ukiferi, kama kuna kitu kinakusumbua, mimi nipo, naweza kukushauri bila malipo. Nakushukuru sana, asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma.